Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Kenya yatumia maonyesho ya Expo 2020 huko Dubai kunadi kila uwezo ilionao kuanzia kilimo, ubunifu, utalii na miundombinu. Na katika kujifunza Kiswahili leo tunakwenda Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA. Karibu. Ni Ijumaa tarehe 26 mwezi Novemba mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN, na leo kama ilivyo ada ni mada kwa kina, na tunabisha hodi Dubai huko Falme za Kiarabu kwenye maonyesho ya kimataifa ya Expo 2020 katika banda la Kenya kusikia umuhimu wa Kenya kushiriki maonyesho hayo. Lakini kwanza tupate muktasari wa habari ukisoma na Lea Moshi.
Habari kwa ufupi. Idadi ya watu wanaohitaji msaada wa chakula kaskazini mwa Ethiopia imeongezeka na kufikia takriban watu milioni 9.4, na hii ni kutokana na vita inayoendelea nchini humo, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP. Katika eneo la Amhara ambapo mapigano makali yanaendelea, idadi ya watu wenye uhitaji imepanda kwa kasi na kufikia watu milioni 3.7 ambao wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu. Ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa wa kusaidia mabadiliko nchini Sudani, UNITAMS, umeeleza kusikitishwa sana na ongezeko kubwa la ghasia za kikabila baina ya jamii na kusababisha vifo vya raia katika maeneo ya Tawila, Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine ya kaskazini na magharibi mwa Darfur. Ripoti zinaonyesha kuwa watu wengi wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika mapigano kati ya Waarabu wa Misseriya Jebel huko Jebel Moon, huku makumi ya vijiji vikichoma moto na takriban watu 4,300 wakiyahama makazi yao, wengi wao wakikimbilia mashariki mwa Chad kuomba hifadhi. Pia UNITAMS imeeleza kusikitishwa na ripoti za ubakaji unaofanywa dhidi ya wanawake na wasichana pamoja na ripoti za watoto 20 kupotea. Na janga la COVID-19 limeleta uharaka mpya wa huduma ya kujipima binafsi virusi vya ukimwi VVU, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa tiba nafuu UNITAID. Idadi ya nchi zilizo na sera za kujipima imeongezeka kwa takriban mara 15 tangu mwaka 2015 na wastani wa vipimo binafsi milioni 192 vinahitajika katika nchi za kipato cha chini na cha kati ifikapo mwaka 2025. Kupima binafsi kumechangia kupunguza kwa asilimia 40 idadi ya watu ambao hawajui hali ya VVU tangu mwaka 2015. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Moshi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili katika neno la wiki, na leo tunaelekea BAKITA Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla akifafanua maana ya neno baki usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi kukuletea habari yetu kwa kina hii leo au mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunafunga safari hadi Dubai huko Falme za Kiarabu, ambako huko kunafanyika maonyesho ya Expo 2020. Hii ni fursa nzuri ya washiriki kutoka kila pembe ya dunia kunadi uwezo wao katika nyanja mbalimbali, iwe kilimo, biashara, nishati na kadhalika, ili kuvutia fursa za kibiashara, ushirikiano, utalii na hata uwekezaji. Kwa sababu ya janga la COVID-19 liloikumba dunia mwishoni mwa mwaka 2019, mwaka jana 2020 maonyesho hayo ya kufanyika yaliahirishwa hadi mwaka huu kuanzia Oktoba mosi hadi mwakani tarehe 31 mwezi Machi.
Nchi 192 zinashiriki maonyesho hayo na miongoni mwao ni Kenya. Mwandishi wetu wa Nairobi Jason Nyakundi anatupeleka hadi Dubai kwenye maonyesho hayo, hususan katika banda la Kenya kushuhudia kinachoendelea.
Nataka kuwakaribisha kwenye kibanda hiki cha Kenya katika haya maonyesho ya Dubai 2020. Mimi naitwa kwa majina naitwa Austin Macheso. Mimi ndio msimamizi wa hili banda la Kenya.
Austin Macheso ana kibarua kikubwa katika banda la maonyesho la Kenya mjini Dubai cha kuhakikisha kila anayepita kwenye banda hilo miongoni mwa wageni milioni 2.3 wanaotembelea maonyesho haya kwenye ukumbi wa AI World Plaza anaondoka na kumbukumbu kuhusu Kenya. Lakini ni kwa nini imekuwa muhimu kwa Kenya kushiriki maonyesho haya? Macheso anaeleza.
Katika hili banda la Kenya tuna maonyesho mbalimbali, na cha muhimu zaidi tunataka tuonyeshe ule uwezo ambao Kenya imezingatia katika kilimo. Sana sana utapata kwamba katika Jamhuri yetu la Kenya tuko na bidhaa mbalimbali ambazo tunakuza kwa za mimea. Tunayo majani chai. Kenya inashikilia nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa kuzalisha chai. Tuna masoko mengi ambayo tunauza chai kama Uingereza, hapa Uarabuni. Tuko pia na mimea zingine kama ile makonge, kwa kimombo inaitwa sisal, ambayo inatumika kwa kutengeneza vitu kama zile dashboard za magari. Alafu kuna haya matunda ambayo inaitwa parachichi, avocado. Kenya pia inashikilia nafasi kubwa sana katika uzalishaji wa haya matunda na kuuza katika soko za nje. Sana sana tunauza hapa soko ya Uarabuni na kule Europa pia. Alafu cha muhimu sana ni hii kahawa. Kahawa tunazalisha mingi sana na ile grade, yani quality yake imetambulika duniani kote. Kenya ni kubwa sana kwa hiyo shughuli ya kufanya uzalishaji wa mimea za aina ya agriculture.
Kwa mujibu wa Macheso, kilimo sio silaha pekee, kwani ubunifu Kenya haijabaki nyuma.
Sasa katika hii sehemu kwenye hili banda la Kenya tuna ile maonyesho ambayo inaitwa innovations, ambapo tunaonyesha, tunataka tuchangie katika ulimwengu wa kuonyesha zile innovations ambazo Kenya imechangia kuboresha wafanyi biashara katika Kenya. Kuna zile ambazo zinahusikana sana sana na ukulima ambayo tunaita agritech. Kuna zile ambazo zinahusika sana sana na wanafunzi wa shule ambazo tunaita edutech, na kuna zile fintech ambazo sana sana Wakenya wanatumia kusambazaji wa pesa. Alafu Kenya ni nchi ambayo inatambulikana sana kwa mambo ya uzalishaji wa umeme. Tumeshikilia nambari 1 katika uzalishaji umeme wa wale wa jua, ya miale ya jua, yani solar. Kuna ile shamba la solar panel zile liko kule Garissa, shamba kubwa sana na ndio kubwa sana katika kanda la Afrika Mashariki na Kati. Halafu Kenya pia kuna ile kitu inaitwa ule mvuke wa joto, geothermal energy. Kenya inashikilia nambari ya pili ulimwengu mzima baada ya Marekani. So hizi ni baadhi tu za zile vitu ambazo tuko hapa maonyeshoni kuonyesha, kuambia ulimwengu kwamba Kenya ni nchi ambayo imeboresha kufanya vitu mingi za kuchangia katika ile inaitwa sustainable development.
Na kuhusu sekta ya viwanda na masuala ya miundombinu, Macheso anahakikisha washiriki wa maonyesho wanalitambua hilo.
Hii sehemu nayo tunaonyesha wale wageni wetu kwamba Kenya pia imechukua hatua kwa upande wa value addition, yani manufacturing. Kwa hivyo katika kanda la Afrika ya Mashariki na Kati, Kenya imeshikilia nambari ya kwanza kwa hii sekta ya manufacturing. Upande wangu wa kulia kuna ile sehemu pia tunaonyesha wageni wetu zile hatua ambazo serikali yetu imechukua kutengeneza zile tunaitwa infrastructure, kwa vile kama zile barabara na port ambazo zinasaidia sana kuimarisha uchumi wa serikali ya Kenya.
Pamoja na yote hayo, Kenya ni maarufu sana kwa utalii. Vipi kuhusu hili?
Ile sekta ya utalii, yani tourism, ambapo tunaonyesha picha mbalimbali Zile zinaangazia zile mbuga zetu za wanyama tuko nazo mingi sana Kenya. Kuna kama zile Masai Mara, Amboseli, ndio watalii wajionee ni nini inaendelea Kenya, ndio wapate nafasi ya kuja kufanya nini, kutembelea Kenya yetu, wajionee wenyewe mbuga za wanyama.
Imarati ndio nchi ya kwanza Mashariki ya Kati, Afrika na ukanda wa Asia Kusini kuwa mwenyeji wa maonyesho haya ya kimataifa.
Shukran sana Jason Nyakundi na kila laheri Austin Macheso na Kenya katika maonyesho hayo. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili, na leo tunapata ufafanuzi wa maana ya neno baki. Mchambuzi wetu si mwingine bali ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania, BAKITA.
Baki, naamini watu wengi wanaweza kuwa wanalitumia kwa maana moja tu, lakini kuna maana nyingine ambayo labda haitumiki. Kiacha ile baki ambayo ina maana ya acha kwenda sehemu nyingine wakati mwingine, au kaa pale pale, au kutomalizika. Hiyo ndio baki ambayo watu wengi tumeizoea, lakini kuna baki nyingine katika muktadha wa uhasibu kwa maana ya fedha au kitu ambacho kimebakia kwa maana ya bakaa. Lakini kuna ile baki isiyokuwa nambari au nasaba nayo au kuwa na ugeni nayo, ndipo tutapopata ule msemo ambao unasema mtu baki, kwa maana ya mtu asiyekuwa wa eneo au ukoo au familia yako.
Asante sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi kufikia hapo nami naweka nukta katika habari za UN hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube habari za UN na kwenye Twitter rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.